Bwana, na ni miongoni mwa track zake ambazo binafsi kwanza alikuwa naipenda sana, lakini pia ina mambo mengi sana. Maybe inaweza ikatupa ile picture ya Madee kule ambako alitokea rasmi kwenye game. Na nimeona kama imekusurprise kidogo, ulikuwa umeisahau, nilikuisikiliza siku nyingi sana.
Kama sikuwa nimewaza track hiyo, unajua. Mi classic kama hizo ninazo nyingi. Kwa hiyo so nilikuwa najua labda unaenda sehemu nyingine kabisa. Kwa hivyo chapa hii umenistua, umenisurprise pia kwa kweli.
Okay. Yeah. Watu wengi huwa wanaiwaza sana kazi yake Mola, you know. Sasa leo nataka kwanza tu hii kazi yake Mola tuiache kwanza kwenye Classic Jam. Tumeshaizungumza sana. By the way, baadaye tutaipitia, lakini kuna tracks nyingi sana ambazo Madee amezifanya na zilikuwa ni nzito, tuseme kusema kweli, kama hii ni nzito sana.
Yes.
Huu ndo wakati Mese ndo anachipukia bwana, kijana mdogo sana, right?
Yes. Na ndo mimi mara ya kwanza nakutana naye. Sikuwahi kufanya ngoma na Mensen hata siku moja, sijawahi kuwa karibu naye, yani hajawahi kuwa rafiki yangu. Lakini kipindi nilipopata idea ya huu wimbo, sijui kwa nini moja kwa moja nilimfikiria yeye. Moja kwa moja nikaenda nikamuelezea nataka kuimba nini, basi nikakutana na huu mdundo kashauandaa yeye.
All right. What exactly ulikuwa unacho kichwani Madee? Because this song ina mambo mengi sana ambayo umejaribu kuyazungumza hapa, na probably mimi naamini pengine yote uliyapitia kweli, kwa sababu Madee kwa ambao wanakufahamu kidogo wanajua mambo mengi sana ambayo uliyapitia.
Yes.
What exactly ambacho kilikujia mpaka ukaiandika hii track kwanza?
Cha msingi ambacho nilikifikiria ni namna ambavyo nilikuwa nataka niwaingize watu darasani. Unajua, kumwelimisha mtu, rafiki, ndugu, jamaa, sio lazima umshikie peni au chaki. Sometimes kumweleza tu feelings, ideas, matukio pia inaweza ikawa ni elimu tosha.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nielezee tu jamii namna ambavyo mtu anaweza akawa mzuri baada ya kuwa mtu mbaya. Sio lazima wale watu wabaya tuwaone tu wabaya milele au tuwajaribu kuwapoteza kwenye ulimwengu kwa sababu tu watu wabaya, kwa sababu tuwape nafasi tena, inawezekana akawa mtu mzuri.
Baada ya kuwa mtu mbaya.
So mimi kwa namna ambavyo nyimbo inajielezea, japo sio asilimia zote ni mimi, lakini kuna asilimia zinafika hata 60, 65 zinamhusu Madee. Kwa hiyo ukifikiria hizo asilimia 65 na vitu vilivyozungumzwa humo, unagundua moja kwa moja kwamba huyu alikuwa ni mtu mbaya, hafai kwenye jamii, hafai kuwa kioo, yani hafai kuwa sehemu ya kufunza watu.
Yeah. Definitely.
So nilikuwa nataka pia watu wafahamu kwamba mtu mbaya anaweza akabadilika siku zingine akawa mzuri na akawa mwalimu. So hii ni elimu ambayo mimi nilipata mtaani na nilikuwa nataka watu wengine wajifunze kupitia hii elimu ambayo nimeipata mimi mtaani kupitia hayo matukio.
All right, sawa. So unasema almost 60%, lakini this song ina 100% ina some controversial lines. Sawa eh? Okay, katika asilimia hizi 100, 60 umesema za kwako. Let's go kwenye some lines. Kwa mfano, nikikuta na mazaga lazima nikombe. This is the first one. Sawa eh?
Yeah.
Ambayo binafsi nishai kusikia kwamba mzee, kuna kipindi ulikuwa kweli unang'ang'ania watu, yani ukipita chochoro hii na hii katikati mtu unamng'ang'ania. Anyways, unaweza leo ukakanusha ukathibitisha. Ila kuna some controversial line pia ambayo nilikuwa naisikia nikasema okay, what Madee exactly anajaribu kukionyesha, na je, hakuwa na afia chochote. Let's say nishauza poda ila sijawahi kumoka. You know what I'm saying, eh? Hizi line mbili peke yake zinaweza zikakuweka, zinaziweka. Okay. So katika zile 60% hizi line mbili zimo.
Yes, of course, hizo laini mbili zimo kwa sababu kama nilivyojaribu kusema hapo awali, nataka iwe kama elimu, yani isiwe kama mtu mbaya tu ni mbaya siku zote, kama elimu ambayo ndo tayari tunaenda kufunzana. Nishauza poda ila sijawahi kumoka, shauza ganja ila sijawahi kunyonga. Wewe unanifahamu, kati ya watu ambao nafikiri wananifahamu vizuri ni wewe mmoja wapo.
Kunyonga.
Mimi sivuti sigara yoyote, Sinywi pombe yoyote. Kwa hiyo kwa namna ambavyo hii line unaisikia unagundua 100% kwamba hii line nilikuwa najizungumzia mimi mwenyewe kwa namna ambavyo nimeiweka. Sijui umeelewa hapo.
Yeah.
Naogopa hapo nje kukuta Land Rover na nini, lakini ni vitu ambavyo inabidi ifike time tuviseme ili watu wapate kujifunza kwamba kumbe hivi vitu vinawezekana.
Ulisema, yeah. Yeah.
Kwa sababu sio lazima wewe unauza ganja basi na wewe uwe tu unazila mwenyewe. Kwanza itakupa biashara yenyewe ufanye. Unauza mapoda nini, japo sheria zetu haziruhusu, alafu mwenyewe unakuwa mteja. Ukiwa mteja kuacha ni shida kinoma.
Yeah, ni kweli.
Tunawaona marafiki zetu.
Yeah.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo nilivyosema mimi kwenye laini zangu kwa haraka haraka, mtu ambaye ananifahamu anagundua kwamba zilikuwa zinaniakisi mwenyewe asilimia kadhaa.
Sawa, tumeko hapo hapo. Kwa hiyo katika zile 60% jamani, hizi laini mbili ni kweli. So let's get back when you wrote this, yeah? Hukuwa na ile fear kwamba wimbo unaweza ukaniweka matatizoni? Because ushawahi kusikia, nafikiri Moro unasikia sometimes sasa hivi kwa wenzetu mtoni, baadhi ya rappers wameingia matatizoni, lakini kwa kuwa wamekuwa na kesi sasa hivi, kwa hiyo watu wana refer ile mistari yao kwamba mheshimiwa, unakumbuka kwenye wimbo wake fulani alisema this na this na this. So yeah, wameingia ni matatani kwa mistari yao.
Nadhani Young Thug na Gunna wameingia matatani.
So hukuwa na fear kwamba okay, nazungumza haya lakini inawezekana ikaniletea shida ama watu wakanichukulia au ukakosa ile trust tena kwamba bana huyu alishai kupita hizi njia, sasa hivi msimuamini amini. And Madee, like unapenda vitu vizuri, magari mazuri na nini, so when you put these lines mtu anaweza kaona au jamaa unajua people wanaweza wasijue tena kama una other business ama una muziki umelipa kiasi hicho. Haukupata ile fear kwamba inaweza ikaleta hizo shida?
Mimi niliamini kwenye sanaa kwa sababu naamini sanaa ni kusanifu, kusema kitu sio lazima uwe umekiumba wewe, lakini inawezekana nikakisema mimi lakini kikamtachi mtu mwingine ambaye ndo alikuwa anafanya hivyo akapata namna ya kujifunza. Kwa hiyo hata kama wangenifuata ningewaambia hakuna watu wa aina hii duniani, hakuna watu wa yes ambao walifanya hivi.
Yeah, ambao walifanya okay.
Kwa hiyo mimi nitatoka hapo, yani nitajiokoa kupitia staili hiyo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye angeweza kunishika na ushahidi wote.
Okay. Alright, sawa sawa. And ni kweli uliumwaga darasa la tano mwanangu, kwa hiyo ukaingia mitindi? Maana kuna line nasema darasa la tano mzee, ukala kona.
Sikiliza tena vizuri utagundua kwamba nilipiga mpaka 4, sema sikumalizaga kule, ndo hilo ndo tatizo.
Ah. So ulikimbia afu ukarudi.
Yes, of course.
Alright, sawa. The other line, nilivunjwa miguu na polisi wa Kisutu.
Yeah.
This is the story ambayo ningependa sana kuifahamu because kuna matukio sijui mangapi ya Madee kupigwa, yani kupigwa na kuumizwa.
Yeah, okay.
This was one of them. Ilikuwa ni kweli ama?
Yeah, actually sikuvunjika kabisa kama ambavyo nimejaribu kutengeneza hiyo line, lakini niliumia sana. Yaani niliumia sana, na niliumia kwa sababu mimi sikuwa kwanza ndo ambaye nina shida. Mimi ndo nilikuwa nimetendewa shida.
Okay.
Kuna dogo alinizingua, alinichukulia mazaga yangu, nafikiri ilikuwa Kigamboni, kwa mimi nilikuwa na wanangu. Tukamkimbiza yule dogo, alikuwa na pikipiki, sisi tukamkimbiza na gari. Bahati nzuri tukaipush ile pikipiki yake ikaenda down. Walikuwa wawili, kwa hiyo yule ambaye alikuwa anaendesha ndo akabakia, yule alikuwa nyuma akakimbia. Kwa sisi tukadili na yule alibakia, tukamletea uhuni, tukampiga sana, mwisho tukavuka naye maji, tukaja naye mpaka Manzese. Sasa sisi tulikuwa tufahamu vizuri sheria kwamba ukimkamata mtu ambaye labda amekuletea miaisho hiyo unabidi umfikishe kwanza polisi.
Polisi.
Sasa sisi tukabaki naye, yani kuanzia saa 6 usiku nafikiri ilikuwa mpaka asubuhi, piga sana yani, tia sana alama yani, yes.
Kama umekidnap hivi. Da, ise.
Na mbaya zaidi sasa, ile simu yangu ambayo walikwapua ilikuwa ina tiketi yangu ambayo asubuhi nilikuwa nasafiri naelekea Mwanza. Kwa akawa wamenichanganya. Inabidi sasa mimi usiku ule ule nianze kuhangaika kupata ile namba za tiketi kwa sababu asubuhi ndo naondoka. Bahati nzuri kumbe hii zoezi ilikuwa gumu sana. Nilipofika airport nikataja jina langu, mimi nikaenda zangu Mwanza. Huku yule dogo tumemwacha pale pale maskani baada ya kumpiga nini, kumbe wazee walikuja pale.
Eh bwana, okay.
Bwana mnasikia kina nani hao? Si nikatajwa mimi na wanangu wengine, nafikiri hata Janja alikuwepo. Janja kipidio mdogo mdogo ndo anakuja.
Mdogo sana, yeah, sure.
Yeah. Kwa hiyo mimi nimeweza kumaliza shughuli zangu Mwanza, siku nadondoka airport nakutana na wazee nini, bwana uko chini ya ulinzi, mmemteka mtu.
Kapelekwa Kigamboni huko, ndo shughuli yangu ilipoanzia huko. Lakini mwisho wa siku tulienda mpaka mahakamani. Ushahidi ulionekana kwamba mimi nilitendewa, lakini pia nilivunja sheria, kwa hiyo nikahukumiwa kupitia lile kosa langu.
Ulivunja sheria. Okay. Ah, I say. Very interesting. Eh? So this song inatupa the real Madee bana. Nikasema okay, sawa. Kulikuwa kuna reason nyingine labda, because kwa muda mrefu umekuwa kwenye controversy na watu mbalimbali. Kwa hiyo labda ulijaribu kutaka kuonyesha pia, because a song inaweza ikawa ina maana nyingi sana, kutaka kuonyesha kuwa labda vyovyote vile unajifanya like wewe una act kuwa gangster, I was a gangster too, unajua eh? Yeah.
Na nafikiri ni maeneo ambayo tulikuwa tunaishi sisi yalikuwa anataka tuwaonyeshe watoto wengine kwamba huku ni noma, unajua zile huku ni noma, kwa sababu nyinyi mnasema tu Manzese kipindi kile watu wanaona kama ni sehemu fulani hivi ngumu, watu wanakabwa, watu wanafanya nini, lakini pia tuwaonyeshe kwamba Manzese sometimes kuna watu wema, kuna watu noma.
Okay. Okay.
So haya yote ambayo yalikuwa yanatokea ni ile namna za kuwaonyesha pia watu wengine kwamba sisi zombanga mnazozifanya huko Temeke, mnazozifanya huko sijui Tandale, huko Manzese sisi tunazifanya vizuri tu. Kwa hiyo nafikiri ule ujana kipindi tunakuwa kuwa nini, kila kitu ambacho unakiona kwenye TV, unakiona kwa Wamarekani, basi unataka na wewe ukifanye ili uwe kama yule ambaye unamuona kwenye TV.
Yeah. Exactly. Eh bana, sawa. Hii ilikuwa ni session ya kwanza, tumesikiliza wimbo ambao ni classic jam of the hour number 1 unaitwa Historia. Na Madee amejaribu kutueleza vitu vingi hapa, probably vingine ulikuwa uvifahamu kabisa, but now unaweza ukawa unavijua. So tutarudi baada ya session ya pili ya RDJ Musa hapa, tutarudi kwa ajili ya mazungumzo tena na tutacheza classic jam of the hour number 2. Leo stories zitakuwa nyingi sana. Nimekwambia leo itakuwa ni part 1 tu, I'm sure, na part 2 is going to be up here. So let's wait and see kile ambacho tunaweza tukakifanya. Only that, vipi? Salama?
Mambo vipi?
Poa poa, mzima.
Mzima.
Marua umemwona upara? Haya, poa. We'll be right back, stick around. Ladies and gentlemen, classic jam of the hour number 2. Of course, ukitaka kujua kuwa ni classic, ina miaka 21 sasa hivi, eh? Miaka mingapi? 10 na 21, 20 imefika?
Nafikiri inafika.
Ulitoa 2000 na ngapi?
Kumbukumbu zangu kama
Katikati hapa sijui kama ulicelebrate miaka mingapi? Miaka kama 10 na kitu.
hiyo inatimiza kama 18 hivyo.
18, all right?
Yeah.
18.
Miaka kama 18.
So almost miaka 20 tangu hii track itoke.
Yes.
Na ni classic. Of course ni classic. Ukitaka kujua Moruo, ukitaka kujua this track is classic ni kwamba hata leo tuliposema Madee anakuja, track ya kwanza ambayo watu wanaizungumza ni hii. So this is classic, right?
Yeah.
Eh?
Ndio.
Ni kweli classic.
Inaendelea kuishi na yeah, of course ni
Ndio.
Safi.
kwa sababu kwanza ili track iwe classic lazima kwanza iwe timeless. Yani inaweza kuzua discussion every time watu wanapoendelea kuisikia.
Au kila mara tukio linapotokea watu wanakumbuka wimbo.
Kila mara ya tukio linapotokea watu wanaukumbuka huo wimbo. So mpaka leo bado this discussion ipo about hip hop na mafanikio yake na nini. So yani absolutely ni classic kabisa. Yani wala usipate shaka kwenye hilo. Mtu akikwambia sio classic kidogo, inabidi tumtizame mara mbili kwanza na atupe hoja ambazo ni nzito kidogo za kuweza kututhibitishia kwamba sisi ni classic. Na ukitaka kujua hivyo, hata leo tumesema kuwa Madee atakuwa hapa, everybody anazungumzia this song.
Yeah. Nimeona kwenye mitandao. Yes.
So Madee, tumeichagua leo kama ni classic jam of the hour number 2. Na let's start with the idea. Exactly kabisa, utuambie kwa uhakika kitu gani hasa kilikuwa cha kwanza kabisa kilikuja kikakufanya no, hip hop haiuzi na I have to kuandika hii track na niiwasilishe kwa jamii.
Mimi ni sijui niseme ni founder au ni nani ambaye nilianzisha crew ya Tip Tap Connection. Na katika hiyo crew kuna wanangu kibao ambao nafahamu waliwahi kufika mjini kwa haraka tofauti na ambavyo nilikuwa mimi mwenyewe. Sijui kama unanielewa hapo. Hapo namaanisha yes,
Yeah, kwamba wewe ulikuwa mwanzilishi wa Tip Top, lakini waliokuja ndani yake wakafanikiwa faster.
wakawa wameanza kupata nafasi, wamefanikiwa. Lakini kwa namna ambavyo wale wenzangu wamekuwa wamefanikiwa, wao walikuwa hawafanyi Aina ya mziki kama ambavyo nafanya mimi. Kwa hiyo hiyo peke yake ikawa inamdestroy my big boss, yani Abdu Bonge. Bwana vipi, mbona ngoma zangu haziendi? Anaambia mziki wako bwana wewe ni tofauti na hawa. Hapo sana nazungumzia bakina za Danto, kina MB Dogg, kina Tunda, kina Kesha, wote wanakuja pale wananikuta, wanatusua, wanaendelea na mitikasi yao. Pia nakumbuka nilitoa album ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa Kazi ya Mola. Hatukufikia, yani sikufikia yale malengo, sikupata hela ambayo nilikuwa naitaka. Then nikaja nikatoa tena album ya pili ambayo ilikuwa inaitwa Ayote ni Maisha, nayo haikufikia yale malengo ambayo nilikuwa nataka. Bahati nzuri album yangu ile ilitoka kipindi ambacho MB Dogg naye anatoa albamu yake ambayo inaitwa Si Uliniambia.
Ipi ya kwanza, ya pili? Ya pili.
Ya albamu yake, ya albamu yake ndio ya kwanza hiyo.
Ah, yani wewe unasema wakati huo anatoa kwanza, wewe unatoa ya pili, si ndio?
Mimi natoa albamu yangu ya pili ambayo inaitwa Yote Maisha.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tukatoa kwa muda mmoja. So tukawa tunaenda kuchukua mapene kwa pamoja, unajua. Kwa sababu utaratibu wa mam ilikuwa ni kila baada ya mwezi. Au wenyewe mtakavyoongea, na unataka mwezi, unataka wiki, unataka kila siku. Kwa hiyo sisi nafikiri utaratibu wetu pale, marehemu Abdu Bonge alituwekea kila baada ya mwezi unadondoka pale kwa mam, unachukua chako.
Okay.
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, mi kila nikenda sipati kile ambacho anakipata mtu ambaye anaenda naye, ambaye ni MB Dogg, si ndio? MB Dogg anachukua kadhaa zake na mimi nachukua kadhaa zangu. Na hapo hapo pia tunakutana na wana wengine pale. Nakumbuka kipindi hiyo kina Matonya, nakumbuka Mzee Yusufu, wote tunakutana pale, tunajua mnakaa mstari, mnasubiri kuitwa majina ili mkadake mle ndani. Kwa hiyo unakuta wenzako wanatoka labda na mfuko, au wengine mtu kaja kabisa na begi lake, yani hivyo wanatoka na hizo hela. Lakini unakuta let's say labda nimeenda mimi Madee, sitaki kuwazungumzia wengine na wafahamu, na tulikuwa wote kwenye huo mstari na wao wanafanya muziki wa aina kama mimi, lakini tulikuwa tukiingia mle ndani, the way tunavotoka hatutoki kama ambavyo wanatoka watu wengine. Kwa hiyo mimi kuna siku sasa nikatenga muda baada ya hali kuniumiza, nikatenga muda kwenda kuongea na Mwindi ambaye ni mama, anaitwa Hakam. Nikamuuliza bwana, inakuwaje? Mimi nataka nifanye album nyingine lakini naona kama michongo inakuwa hivi. Oh bwana, wewe ngoma zako nyinyi haiwezekani, inabidi mshirikiane, shirikiana na mtu kama Dully Sykes, imba na kina Alikiba, sijui hivi, yani ananielekeza wale waimbaji, au sio?
Yeah.
Sasa mimi sio kwamba nilikuwa sifahamu, ila nilikuwa tu nataka nihakikishe ili nirudi na maneno mazuri nikamwambie bosi Mariam Abdu Bonge.
Yeah.
Lakini sasa bahati mbaya nafika kule kwa Bonge, Bonge namuelezea yeye anazo hizo taarifa, kumbe kashaambiwa kitambo kwamba bwana Madee hapa afanye vizuri. Lakini sio yeye tu Madee, akaelekezwa Mariam Abdu Bonge, akanitajia baadhi ya wasanii na pia akaonyeshwa pale, anaambia unaona hii mistari hii, hizi tape hizi, njoo wiki ijayo utazikuta hivyo hivyo, kwa sababu kuna tape pale, ukiona zimeisha pale ujue Mwindi amekuita uje ukagonge kopi zingine. Ukiona hujaitwa na maana wewe bado zile za pale hazijaisha. Kwa hiyo anakuonyesha, unaona zile, ananionyesha sasa za wasanii wa hip hop. Wanaona zile bado zipo pale pale, na kweli kila ukienda mwezi huu mwezi huu ziko pale pale, yani hazitoki, zikitoka zimetoka mbili tatu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio ikawa source. Kwa mimi nikawa niko stressed sana, yani nikawa mara unasikia huyu kanunua ndinga, mara usije kaenda kupanga, mimi bado tu niko ghetto nyumbani. Ukisikiliza hata aina ya the way nilivyokuwa na rhymes kwenye hiyo ngoma, unaona kama niko nimepanic sana, niko na hasira hasira sana. Kwa hata ilivyotokea kwamba imekuwaje mpaka nimeingia studio nime rekodi wimbo kama huu, mimi ukiniambia sasa hivi yani nimeandika wapi, ilikuwaje sijui, lakini mimi nimefika studio nimekutana na hiyo beat. Nakumbuka beat ilipigwa na mchizi mmoja aitwa UD,
UD, yeah.
ilikuwa kama kawa kule. Kwa hiyo nilipofika pale mimi nikakutana na hiyo beat, basi mimi nikaimba. Lakini mchizi mwenyewe wakati na rekodi, Madee bwana noma bwana, na yeye mwana hip hop sana mchizi. Madee noma bwana, kama bwana itasikiliza ghetto tu. Bwana hii basi so fresh bwana, mimi siwezi. Kwa hiyo akaiacha pale. Basi wakati anaiacha pale, sijui kuna mwana gani kaja kaniongezea vocal nini, mimi nikaondoka nayo ile kiuni.
Yeah.
Ondoka nayo mimi nikakaa nayo.
Kumbe hata producer hakutaka itoke. Okay. Yeah.
Yes, nikakaa nayo nyumbani kama wiki mbili wiki tatu hivi, Bonge akakutana nayo. Bonge akasema tuitoe. Mimi Mimi nimekaa siku hiyo bwana Bonge naambia twenzetu, tumeenda kwenye radio moja town Posta huko tumeiachia.
Eh bwana.
Inapigwa pale, unaambiwa mitusi kanza pale pale, unaambiwa kuna wanamuziki kibao, unaonyeshwa meseji zake, ona huyu, ona huyu, ananionyesha yule mtangazaji. Kwa hiyo kutoka hapo ngoma ndio hiyo ikaenda. Nafikiri pia nilikuwa na sababu zangu zingine ambazo wao watu walikuwa hawajazifahamu moja kwa moja, lakini kitu ambacho labda nitakuja kujijutia, lakini pia sitaki kusema kwamba najutia moja kwa moja, ni namna ya maneno ambayo nimeyatumia mule.
Yeah, hawajifahamu.
Yani nimepitiliza ni kukejeli biashara za watu wengine kwamba kama kwani hizi hazifai, kwa sababu kuna watu ambao wanauza pipi na bado wanasomesha watoto wao na bado wanafanya maisha yao vizuri tu.
Yeah. Exactly.
So hicho ndo ambacho nitakuja kujijutia, lakini kikubwa ambacho nilikuwa nakitaka ni kuwapanikisha pia hawa wanangu, hawa wana hip hop, the way wao wanavyofanya, kwa sababu kuna wengine bado hawajakutana na hizi mbanga, hawajui historia za hizo album kwenye muziki wetu wa Bongo Flava, the way tunavyouza.
Yeah.
Wao watakuja atakwambia hip hop ni utamaduni, hip hop sio nini, but this is a business. Kuna mtu anaweka hela yake, anataka hela yake irudi.
Irudi.
Kwa hiyo akiona hela yake hairudi, lazima aniletee miaisho kama hiyo. Kwa hiyo mimi hapo nilikuwa najiona niko salama, but nilijua tu kabisa kwamba itakuja italeta complain kwa marafiki zangu, nitawapoteza wengi, vitu kama hivyo.
Kuna line moja umesema jukwani hawajiwezi na sokoni ndo wamelewa. But this line kidogo ilikuwa inapishana na ukweli kuwa wanapopanda jukwani wasanii wa hip hop mpaka leo, and you are one of them.
Yeah.
Unajua wewe ni rapper, you know? Ukiingia wewe na wakiingia watu wa kuimba, unaona kabisa yani shangwe inakuwa inahamia kwa watu wa kurap zaidi. Why uliamua kuiweka it looked like haikuwa sahihi pia.
Sasa hapo ndo nataka nikueleweshe kwa namna ambavyo nimetega. Mimi hiyo ni mitego ambayo nimeitengeneza tu, kwa sababu hakuna mtu wa Bongo Flava angeweza kupaniki, angeweza kuniletea miaisho yoyote.
Aha. Sawa.
Na mimi ukinipanikisha au ukipaniki ndo ambapo kazi yangu inakwenda. Yaani ndo tunavyofanya hivyo. Kwa hiyo nilijua tu nikiweka maneno yoyote ambayo ya tofauti tofauti, basi hapo mimi ndo nitakapopata nafasi, kwa sababu mimi nyimbo zote unazoziona wewe zilizotoka kuanzia mwaka ule mpaka mwaka huu, mwana hip hop yoyote anaandika verse zake ndani kwake, lakini ananifikiria mimi.
Yeah, sure.
So mimi ukinifikiria, ukinitaja kwenye wimbo wako, hiyo mimi kwangu inakuwa ni nzuri, kwa sababu unaendelea kuniweka kwenye ramani ambayo mimi naitaka. So hivyo ni vitu ambavyo nilikuwa navifanya makusudi tu.
And ilikuwa ni lengo lako hilo.
Yes.
Tala alinikataza nisiimbe kama nyinyi, lakini hapo umemzungumzia marehemu Abdu Bonge, rest in peace, Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake.
Yeah.
But why ulikuja ukamention Tale na sio Abdu?
Kwa sababu Tale ndo alikuwa anapewa majukumu yote ya kusimamia mziki wetu, especially pia mziki wangu. Sikuwa na uwezo wa kumtaja Abdu Bonge kwa sababu kwanza Abdu Bonge yeye ananipenda sana mimi, akawa amejificha kwenye kunambia ukweli.
Okay.
Kwa hiyo Tale yeye ndo alikuwa kimbelembele kuja kunambia mimi ukweli, bwana wa mziki mshikaji wangu, kaka Abdu anasema hauna mpango wote, haufanyi vizuri, au yani miausho kama hiyo.
Okay. Oh, yeah. Okay.
So that's why nikajaribu kummention Tale. Yeah.
Okay. The line leo nataka twende, maanake mpaka tujue kabisa nini ulikuwa, maana kuna vitu vingi umeviongea. Kuna line ulisema nyie wa mkoani ndio mnaleta mziki huo, sisi kibongobongo tunauona mizinguo.
Yes.
Ulikuwa unazungumza nani? Kina Jinako kipindi hicho wanatoka zao A-Town, wanaotoka Mwanza labda wanaotoka Mbeya, ama what exactly?
Kipindi kile unajua, kipindi kile Arusha, Mwanza, Mbeya ndo hip hop, ndo watu ambao walikuwa wanaofanya sana huo mziki na ndo ambao walikuja hapa na wakatake over, ikawa wao ndo wanashikilia hilo gari.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nina kila sababu za kuandika line kama hiyo kwa ajili ya watu hao, lakini sio kwamba nilikuwa nawalenga watu fulani. Nazungumzia aina ya mikoa ambayo wanapenda sana hip hop, kwa sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa naenda kule na kutana na shida ambazo zilikuwa zinanitokea kutokana na hiyo ngoma.
So this exactly ilikuwa ni ya rapper wanaotoka mikoani. Ilikuwa ni shots zao, yani uliwakusudia kabisa.
Awe wa mkoani, awe wa Dar es Salaam, awe yeyote ambaye anafanya hip hop, nilikuwa najaribu kumtengenezea future yake tu baadaye.
Okay.
Yes.
Na ni kama vile ulikuwa unajua what is going to happen, kwamba unasema najua kuna wengine watanivizia kunipiga. Did it happen kwamba kweli kuna ambao walikuvizia kukupiga?
Yes, of course. Wapo wengi sana, lakini mwisho wa siku mimi mwenyewe unajua wewe, mimi mwenyewe mimi mtundu. Kwa hiyo mtu akiniletea miaisho hiyo nakuwa nafahamu.
Yeah.
Which rapper ambaye exactly kabisa alikuja akakuface mnataka kupigana kwa ajili tu ya wimbo huu?
Nakumbuka ilikuwa Morogoro, lile kundi la Fandesele nani wale, achana na watu poli.
Watu pori. Watu pori. Ghetto Boys. Ghetto Boys.
Yes. Meenda kwenye show, nimemaliza show siku saa 8 mdogo mdogo, chukua cab nini narudi zangu hotelini. Ushaona zile.
Yeah.
Hotelini kuna wanangu na tunda hapo.
Yeah.
Shuka tu nini, wana wameibuka, wanaambiwa. Ibuka pale nini bwana wewe vipi mbona unatuletea michongo hiyo? Nakumbuka Fandesele alikuwa hayupo Morogoro siku hiyo.
Okay.
Wale machizi nao walikuwepo kwenye hiyo show, na show iliandaliwa na mzee wetu mzee Nyao. Kwa hiyo wakati nashuka pale wakaniibukia, bwana wewe vipi mbona unaleta michongo hiyo? Nikamwambia vipi? Wakanipiga ngumi sana rafiki yangu, wakanipiga. Mimi nikaenda Umwelani. Au kuna zidi kupambazuka nini, nikaenda Umwelani.
Yeah. Yeah.
Umwelani nawaelezea nimepigwa hivi hivi, yani wao wanachukulia kawaida, lakini sasa mimi sinaona, mimi sio mkazi wa hapa na mimi sina muda mrefu wa kufuatilia fuatilia hii kesi hapa. Mimi siwezi kukubali. Nikaulizia bwana wa machizi kwani kwao wapi? Kaambiwa bwana sehemu fulani. Basi mimi tayari nina arabi yangu hapo.
Yeah.
Zunguka zunguka mpaka maeneo ya kwao, siku nakuwa naitwaje, si mafisa si manini. Fika pale, bahati nzuri sasa yule ambaye amenipiga mimi yeye kabakia, wenzie tayari wameshaondoka, tumemkuta yeye yuko na bebe yake. Mimi nilikuwa nimeshika jiwe. Nilimuumiza sana kiasi kwamba mpaka nilizuiliwa nisisafiri mpaka yule aonekane yuko salama.
Eh bwana.
Saa tatu tatu, bahati nzuri mzee Nyau ambaye ndo alikuwa ame tu organize kwenye hiyo show akadondoka maeneo yale, akasuluhisha, akamchukua yule mchizi kampeleka hospitali. Mimi nikaruhusiwa kupanda gari nikajikata. Lakini mengi tu ambayo yalikuwa yanatokea, mengine walikuwa wananitisha kama jokes. Nakumbuka Chidi Benz siku moja alinipigia simu, yuko mlangoni kwa P-Funk, lakini hakujitaja kama ni yeye. Ila baadaye alipoona kama vile na bwana bwana na tushaibuka pale, akaambia bwana kausha na kuzingua bwana, mimi Chidi Benz bwana. Ndio likaishia hapo.
Okay. All right. So kulikuwa kuna watu wa aina hiyo pia. Ni what about kikosi cha Mizinga?
Hapana.
Haujawahi kupata nao figo yoyote?
Hapana, hapana, sijawahi kukutana nao wala sijawahi kusikia chochote kutoka kwao.
Because yeah.
Yes.
Lakini uliwahi kusikia kwamba walikuwa wanazungumza chochote kuhusu wewe?
Yeah, hata kwenye mistari yao mimi nakumbuka baadhi ya mistari tofauti za wanamuziki wengi tu wa hip hop, zipo line zao.
Yeah, kuna lines nyingi, yeah.
Line ya mtu mmoja tu ambao kidogo ilikuwa kama inanitetea, sikumbuki, lakini nakumbuka alikuwa ni Fid Q. Anasema sijui anasemaje, lakini mstari wa mwisho anasema kuna mahasla haiwalipi kama Madee wa Tip Top.
Yeah. I remember that line.
Sikumbuki kwa mwanzo, lakini siku moja nilimuuliza bwana vipi, ndo akanielewesha na mimi ndo nikagundua kumbe ananitetea.
Yeah. Okay.
Yes.
Sawa. Nina salamu zako kutoka kwa Roma kupitia mtandao wa Twitter, anasema yeye ndiye alikuwa hawezi kuchana, hip hop imeuza sana na imetusaidia sana kulea na kuhudumia familia zetu. I know we na Roma mnataniana sana na nini, but this tweet ukiangalia ina some element of truth, right? Ni kweli kuna wana hip hop including yeye mwenyewe. Mimi Roma absolutely namweka kwenye hip hop, hata kama wengine walikuwa wanamdiss by the way, lakini Roma is hip hop kabisa, unajua eh? Labda jinsi ya kufikisha anaweza kuwa ni tofauti na wengine, lakini anasema yeye ni miongoni mwa watu ambao wame raise family, kwa sababu Roma tunamjua hajafanya kitu chochote kile zaidi ya hip hop, sio? Na ameishi humo. And tumekutana na wengine wengi ambao wapo kwenye hip hop, wame raise families na nini na wanaendelea vizuri. So this kwamba labda ni wewe ulikuwa huwezi kuchana exactly kama wao labda na vitu kama hivyo, unachukuliaje? Because is that sio wa kwanza yeye kusema hivi pia.
Kwanza yes. Yes, of course nimeona watu wengi wanajaribu ku mention za tweet ya kama kauli hiyo ya Roma, lakini siwezi kumpinga wala siwezi kusema sio.
Kwa sababu kila mtu amepewa kipawa chake. Hata yeye anavyoona labda Madee harap, hawezi kurap kama ambavyo ana rap yeye. Hata mimi pengine nawaza au naona kabisa Roma mbona rap kama ambavyo ana rap, ni kimbishi, mbona rap kama anavyo. So tumezidiana. Alafu pia rapping yake mimi sioni kama yeye ni rapper. Mbakie huko kusema tu labda yeye ni mwana hip hop, lakini mimi naona ni wale watu ambao wanapayuka payuka. Sio kwamba ni rapper kama wale rapper ambao sisi
Waru alikuwa anacheka.
tunawafahamu. So hiyo wazo lake hilo sawa sawa, mimi sioni yani kama yeye ambavyo haoni kwangu.
You know rap unajua ina styles, yeah? Kuna ambao wanatumia. Yeah.
Si kila mtu kawaza ambacho anakiona kwa mwenzie.
Okay, sawa.
So kusema kwamba hiyo hip hop ndio ambayo imemfanya yeye aoe, sijui alee mtoto, akumbuke hata watengeneza baskeli, hata wanini wote wanalea watoto na nini.
Nakukubali.
So tunachokifanya hapa tunazungumzia biashara ya mziki.
Hapo hapo tutarudi baada ya matangazo, stick around.
Sokoni ndo ameloa.
Umesema ulikuwa umesema haujitii chochote zaidi ya kushambulia biashara za watu, right? Ambazo ndo ulikuwa zinaonekana labda kama umezidisi na nini, lakini reputation yako, because asilimia kubwa ya mziki wako umekuwa na rap Madee, na rap ni ndo mule mule, yani unajua hauwezi kutenganisha rap na culture ya hip hop, sio? Yani unapozungumzia culture ya hip hop, rap ipo ndani yake, na ni kama vile unakuwa uko disrespectful kwa tunasemaje, yani mkono ambao unakulisha yani, alafu ndio unauchafua yani, unajua. Sasa unaposema kuwa haujitii vitu vyote wakati bado unaendelea kutumia tena sehemu ya ile culture pia, huoni kama pia inavunja reputation yako, kwamba kama vile haukusimamia kile kitu ambacho ulikuwa unakiamini? Ulikuwa unaamini kuwa hip hop haiuzi, lakini unatumia rap ambayo ni element hiyo, hata pale ambapo umekuwa ukibadilika ukipiga aina nyingine hizi za mziki na nini, lakini bado umekuwa ukitumia rap vile vile.
Na nikifanya rap nakuwa niko free sana, nakuwa niko huru sana. But hapa tunajaribu kuzungumzia biashara, Jabiri. Hapa tunazungumzia biashara. Mwisho wa siku hawa ambao wanakuambia we mkali, wanakupa tano, utaachana nao nje. Lakini baadaye ukirudi nyumbani unabaki wewe mwenyewe. Sasa umelala hivi unaangaliana na mabati, unawaza leo umeingiza nini au kesho utaingiza nini. Kama hakuna tena ule mtu akuja kukupa tano. So mimi huwa nafikiria hapo masuala haya kunisifia kwamba mimi na rap sana, najua kuandika sana, alafu sipati kitu, hiyo kitu mimi kwangu hakipo, sikitaki kabisa. So ndio maana nimesema sijajutia, yani sijajutia chochote, kwa sababu kwanza naona pia inazidi kunipa faida, kwa sababu naona leo tunapata muda wa kuendeleza hii story ambayo imetoka miaka 18 iliyopita.
Yeah. 18 iliyopita.
Kama kuna kibao chochote cha Bwana Roma ambacho tunaweza kukazungumzia kimetoka miaka 18, niko pale, nite mbwa. So hivyo
Hebu let's not talk about Roma. Roma inaweza ikawa Roma unajua nimeshamwambia akitua Bongo hapa The Classic itamuhusu. Anazo kazi classic nyingi tu.
hawezi kufikia classic zangu kiukweli.
Okay, wewe una vita yako ambayo inaendelea kwenye mitandao. Mimi nimesoma ile tweet kwa sababu ina ukweli ndani yake kwamba watu wame raise families, unajua. Na
By the way, Roma ni mshikaji wangu bwana. Sometimes msiabebe mkachukulia mkaona kama ni vita hivyo, hapana. Sometimes tunajaribu kuwatoa watu kule kwenye maisha magumu, wabakie kwenye stories nyepesi nyepesi kuwalainisha.
but pamoja na ushikaji wenu kwenye tweet zenu kuna ukweli, some elements of truth zipo huko na zinawafikirisha vitu vingi. Kwa hiyo inawezekana, si unajua bana, hata washikaji wanachapana pia. Unaweza kuendeleza ushikaji lakini mkawa mnachapana. And okay, nilikuwa na nimerudi hapo kuhusiana na hicho ambacho nilikuwa nakwambia, legacy yako na kwa sababu bado unaendelea kutumia rap music pia. Lakini after this song, pamoja na hayo, tumeshuhudia the rise of hip hop artists ambao wamekuja kufanikiwa sana, unajua eh? Ukijumulisha na wale ambao walikuwepo wakati huo na ambao walikuja kufuata baadaye wamefanikiwa. Hatuwezi kusema kwamba kina Joh Makini hawajafanikiwa, kina Fid Q hawajafanikiwa, and kuna wengine ambao probably hawawezi kutuambia mafanikio yao, lakini wao wenyewe wanajua kuwa wanakuwa wamefanikiwa. But now kuna generation nyingine hapa ambayo ni rap, lakini tumekuwa tukiona wanapiga hatua taratibu katika vile vitu ambavyo wewe ulikuwa ukividream. Kuna sehemu hapo ulikuwa umetaja gari. I don't know kama kipindi kile ulichukulia gari kama ni kipimo cha mafanikio, but now most of these rappers wanaendesha magari, sio these young kids na wengineo.
Unatazamaje sasa the whole situation ilivyo sasa na kile ambacho ulikuwa umekiwasilisha ambacho ulikuwa unaamini kwamba kinaweza kusaidia this generation of rappers?
Mimi nilitegemea kwanza tungerudi nyuma, ungeniambia baada ya hiyo vipi, ulifanikisha ambacho ulikuwa unakiwaza au ulifanikisha ambacho ulikuwa unakisema?
Ndio unaingia kwenye hiyo generation yote ambayo yeah.
So ndo nakuelezea sasa. Mimi baada ya kurelease huo wimbo, baada ya kutokea miayusho yote hiyo, mimi nikaja na wimbo ambao ndo ulinifanikishia vile ambavyo nilikuwa naviwaza mimi, ambavyo nilikuwa navitaka mimi, na nikamwaga pombe yangu, sio, umeelewa?
Ambao ndio pombe yangu.
Baada ya hiyo ngoma mimi nilifanikiwa vile ambavyo nilikuwa na vidreams. Unajua kila mtu ana ndoto zake.
Okay.
Inawezekana ndoto zangu mimi zikawa wewe unaziona ndogo, lakini ndo zile ambazo mimi nilikuwa nazitaka siku zote yani. So umezungumzia kuhusu gari. Kipindi hiyo unazungumzia kuhusu gari, mshikaji wangu, ukiwa na gari, yani umepiga hatua moja kubwa sana.
Of course.
Sio sasa hivi. Sasa hivi hatuzungumzii tena magari. Sasa hivi tunazungumzia makampuni, tunazungumzia mabiashara makubwa makubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ukiniambia sijui kuna rappers anaendesha gari kwa sababu anafanya rap, anafanya hip hop, bado mimi sioni kitu cha maana, kwa sababu kuna machizi kibao wanaosha magari na wana magari. Kwa hiyo bado hayo sio mafanikio ya kunitolea wewe mfano.
That was the point, kwa sababu kwa wakati huu wewe ulikuwa ukiamini kama ulitolea gari kama kipimo cha mafanikio. You see that?
Yes, kwa sababu kipindi hiyo ndio inatakiwa iwe hivyo.
This song bado, remember this song bado inaendelea kuishi, Madee.
Yes.
So vijana ambao wanasikiliza sasa hivi wapo wamefanikiwa, but still yani hivi kwao sio issue tena, unajua hiyo magari na nini, and they can own hizo business. Wapo ambao wanaweza taratibu taratibu, unajua, because wengine hawana hata miaka 10, hawana hata miaka 5. Kwa hiyo kadri ambavyo unakwenda kuna mafanikio ambao hawa rappers wengine, lakini when it comes to hayo makampuni na nini, hawa baadhi ambao wewe ulikuwa umewapiga bakora humu, wapo kwenye hizo process, wengine na makampuni, unajua siwezi kuwataja hapa na nini, lakini unawajua ambao wana kampuni hata kama ni ndogo ya kuajiri watu watano, sita mpaka 10, but still ni kampuni, sio?
Yes.
Ndio maana kama nakwambia unatazamaje sasa, let's take it in the positive way. Do you think kwamba kuna mafanikio kwa upande huu?
Unachojaribu Jabiri hapo labda kunilazimisha tulia basi na mimi labda nikubaliane na ambacho wewe unakitaka, au labda kuna wanao wamekuchallenge huko Twitter.
Mimi sikulazimishi. No, no, no. Let's go. No, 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 no.
Lakini mimi nakwambia ukweli, ambacho nimekisema mimi kwa kipindi kile kilikuwa kina kila sababu ya kuwa sawa.
Yeah.
Nazungumzia kipindi kile. Swala la legacy, watu wengi wanapoteza hivyo vitu kwa sababu labda haujui yanayokuja huko mbele ya safari. Lakini kwa kipindi kile mimi ninachokilalamikia hapo kiko sawa kabisa. Mimi naamini ambao walinielewa wamenielewa. Tukizungumza sasa hivi kwamba kuna watu wamefanikiwa, yes of course wamefanikiwa. Je, wanafanya hizo ngoma kama ambavyo walikuwa wanafanya zamani?
Of course, yeah.
Hamna, hakuna.
No, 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 no.
Watu sasa hivi wamepunguza kasi, wanazo hizo biashara ambazo tunazizungumzia sasa hivi ndio wanafanya.
Let me tell you. Let me tell you. Let me tell bado wapo wanaishi kwenye hizi elements za rap, elements za hip hop. Wanaweza kuwa wametwist kidogo.
Mimi ningetaka sema tu
Ngoja ngoja. Let me tell you, kuna ambao wamefanikiwa mpaka wameingia kwenye siasa na wamekuwa na mafanikio. Let's take a look of Professor J. Sugu mwenyewe, Mwana FA. Sawa. Let's take a look na wengine ambao walikuja kufuatia kizazi cha kina Nikki wa Pili na Joh Makini. Wote hao pia bado wanaweza kuwa wametwist kidogo mziki, but bado wameendelea kudumisha element moja ambayo imetoka kwenye culture ya hip hop. Na hao umekuwa nao, umewaona wanakuwa, inaweza kuwa uliwakuta but wamefika huko ambako wamefika. Au unasemaje, Muro?
unaamini kufanikiwa ni kuingia kwenye siasa?
Of course, yes, kwa sababu kama utaweza kuongoza.
Siasa anaingia mwana yoyote.
No, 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 no. No, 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 usiseme hivyo bana.
Mradi mimi nakwambia tena siasa za kwetu mimi sinakaa nao.
No. No, no, no. Kwa hawa watu ambao watatu, nisikilize kwanza. Kwa hawa watu watatu, Madee, ambao wameweza kufika hapa, tukisema kuwa hawajafanikiwa kwa namna yoyote ile, unadanganya pia nafsi yako.
No, sija kusema kwamba hawajafanikiwa. Hilo silitaki.
Yeah. Ehe.
Tubakie hapo, wamefanikiwa kwenye michongo yao hiyo ya upande huo ambao unauzungumzia wewe ya siasa, kwa sababu huko wametumia
Yeah. Yeah. Through music, lakini kupitia muziki pia.
wametumia vipawa vyao vingine vya popopopo kuongea, wana ujuzi wa kuongea mbele za watu.
Yeah.
Hivyo ndio vilivyowasaidia kwenda kule kupata hiyo nafasi ya kuwa wanasiasa na kuongoza watu.
Lakini ukisema kwamba hicho ambacho nimekizungumzia mimi ndio kimefanya wao wafanikiwe, kwenda tuzungumzie kwenye mziki ambao ni wa hip hop, wamefanikiwa kupitia huo mziki.
He started. Yes, definitely. Weka kaa na Professor J, Mwenyezi Mungu ampe ahueni arudi katika hali yake ya kawaida. Alifanikiwa na alituambia kabisa kwamba alifanikiwa na alitupa sababu. Sugu mpaka leo anatamba anakuambia yeye haja lost. Unajua miaka yote ni kwa sababu alipita hiyo.
Sugu kabla hajawa mwanasiasa alikuwa anatamba. Wewe vipi? Leo kaangalie kaeka mawani leo kauliza.
Yeah. Sasa ndio hivyo tunarudi. Ndio nakwambia kuna Sugu Professor J, unajua Sugu Professor J, Mwana FA, AY mwenyewe pia hatuja mention hapo, sawa bwana.
Maana yake kanunua hela nyingi sana.
Alafu tukija kwa hawa Nikki wa Pili, Joe, hatuwezi kusema kwamba hawajafanikiwa, na it started with music, it started with hip hop culture. Hem, ngoja kwanza Madee.
Yaani kwa mfano hapo umetaja asilimia ngapi ya kitu ambacho tulikuwa tunakitamani kitokee?
It doesn't matter about asilimia, tunaangalia labda watu ngoja kwanza.
Haifiki 10.
No, I say, it doesn't matter about asilimia.
Haifiki 10%.
Wamesimamia kile kitu na wamefanikiwa pia. Ndo kile ambacho alikuja akakisema Roma.
Hata mimi nimefanikiwa changu.
Of course, ndio maana nikasema like umefanikiwa kupitia culture ambayo umekuja unaichafua. Ndio maana Roma akasema kuwa labda kwa upande wako
Sijafanikiwa kupitia culture ambayo nimechafua, ile nimeachana nayo, nimefanya hiki ambacho nimekifanya na ndo nimefanikiwa kupitia hiko.
unatumia, lakini okay, lakini si
Kwa nini unanilazimisha niwe nimefanikiwa kupitia culture yako?
sikulazimishi, but unatumia element. Mimi nasema sikulazimishi, but unatumia element. The same element ambayo ni
Niliachana nayo, nilishavua kitambo hiyo element tunayozungumza hiyo. Mimi sasa hivi muziki yangu haiko huko ambako na siwezi kuifanya.
you still rapping, lakini
Hapana.
tukipiga hapa ngoma zako sasa hivi Madee bwana. Anyways, hebu ngoja kwanza nimpe mzee muda kidogo apumue and then we'll get back na tutasikiliza makala ya Scarface, mmoja kati ya watu ambao
Ni kweli hasa hiyo, si unajua zamani afu madogo tayari tuko sehemu ambayo sio kwetu, alafu aliyotuzingua ni Sister Du. Kwa unaona da huyu vipi tumzingue, lakini ukimzingua tayari mshafikishwa Umwelani. Yani yeye katupeleka pale Umwelani kama vile sisi ndo wahalifu, wakati sisi sio wahalifu, tunadai chetu. Kwa hiyo sasa unakuta kisheria ni kwamba mnabidi sasa muandike si ni nini, wakati sisi tunataka tuchukue mapeni yetu tujikate zetu Dar es Salaam. Kwa hiyo hasira zile nini, huwezi kufanya kitu, kwa hiyo inabidi tuanze tu kulia.
All right. Ladies and gentlemen, Madee in the house. Tumebakisha pia dakika 30. Tumebakisha dakika kama 25 hivi. Kutoa 500,000 hapa kwenye The Classic. So namba ya kampuni 321111, namba ya kumbukumbu ni 937. So nice, everything is gonna be nice ukichukua hiyo jiwe tano. Bado tuna safari leo. Nimekwambia mimi nina uhakika kuwa na Madee tutakuwa na part 1 tu leo. Na wacha turudi, let's get back tena. Kuna sehemu nyingine Madee kidogo alikuwa alitoa classic nyingine ambayo binafsi naiona ni ngoma ambayo pia ina alama kwa Madee, tukiachana na zile ambazo umekuwa ukizizoea. Leo nataka niwapitishe sehemu ambayo hamjaifikiria kabisa leo. Kuna ngoma inaitwa Mikono Juu, one of the classic kutoka kwake. Here we go.
Kitaka nipende au nichukie, muda sasa umefika, jukwani nipo mie. Walishadisi utumbo kwamba sina kiri, mitani wanapokaa vesi zangu wananakiri. Binadamu na maovu ndo maana kifa ananuka, eti wanasubiri waone Madee kashuka. Mubiri kama pasta, msanii kama tea, baba teki nyoa rasta, basi rege tapotea. Nataka mzageuza chumvi baadaye kawa sali. Nani anabisha? Shut up, kimya, funga domo lako nisikilize mtu mzima. Chasi batishi toka kitambo na tamba. Uliona wapi kenge kameza mamba? Bado. Uliona wapi mfalme ana rasta chafu? Bado. Uliona wapi wewe? Eh? Okay. Mikono juu kama unampenda Madee. Ishara tosha nakubali mimi nabii. Miaka yote mimi nazidi kuwarusha toka Dar es Salaam Dodoma mpaka Arusha. Mikono juu kama unampenda Madee. Ishara tosha nakubali mimi nabii. Miaka yote mimi nazidi kuwarusha toka Dar es Salaam Dodoma mpaka Arusha. Demu wako ananipenda blaza meni, huna chako. Ngoja mtoto azaliwe baadaye akuite anko. Mikono juu kama hauna roho ya hivyo, ombeni wala lepema motia mina na vivi. Njia yetu ni Ipo siku tutafatia, sone mule analia, naogopa kutangulia. Nimeshapata tabu zaidi ya Mel Gibson, mwanzo nilikuwa na mwili huo kushinda Sean Kingston. Muziki unaendelea, refa Mungu yupo juu. Muziki wa bongo zali sio wakali walio juu. Muziki una wenyewe na mwenyewe ndo mimi, wengi wamekubali la pumbavu hawaamini, ila hamna mbii kitu na simwogopi mtu. Na muziki nyewe wanafiki, ndo maana hamuelewani, na shangaa bado mnapenda tamaduni za zamani. Mikono juu kama unampenda Madee, ishara tosha na kubali.
Nilikwambia leo tunaweza tusiiguse kabisa kazi yake Mola, kwa sababu Madee ana classic nyingi ambazo watu hawazizungumzi bana, lakini tunaweza tukapata vitu vingi ndani yake. Hii ndo maana tumefanya The Classic bro, eh.
Yes, nakuelewa.
Umeona eh? Kwa sababu tunapitia vitu vingi sana ambavyo tunahitaji kuvijua kutoka kwako. Bana, hii Mikono Juu nayo ilikuwa ina stori zake nyingi sana. Unakumbuka exactly mwaka ilikuwa mwaka gani?
Hapana, sikumbuki
But ilikuwa ni miaka ya nyuma kidogo, kwenye early 2000 kule.
sana. Nafikiri baada ya hip hop haiuzi ndo nilirekodi zote zilifatana.
Yeah. Huwa naichukulia kama ni moja kati ya alama, kwa sababu mara nyingi nilipokuwa nakushuhudia show zako ilikuwa ni ngoma zako za kwanza kabisa.
Yes.
Yeah.
Yeah, na mara nyingi huwa ndo naanzaga nayo hiyo.
Unaanza nayo, yeah. Kwa hiyo yatosha kuonyesha kwamba ni moja kati ya silaha zako kwanza ambazo unazitumia, lakini pia inabakia kuwa classic kwa sababu unapoanza nayo tayari wale watu wa Madee wote wanakubali na wanaonyesha mikono juu. So inatosha kabisa kuiweka kwenye classic song zako pia.
Safi.
Kuna line ulisema walikuambia utumbo, walikuita utumbo kwamba sina akili, that line
Walinidisi utumbo.
walinidisi utumbo kwamba sina akili,
Wakati wakikaa mtaani verse zangu wanazinakili.
wanazinakili. Yeah.
Sasa ndo baada ya ile hip hop haiuzi, kwa sababu yeah, baada ya kutoa ile kila mtu alikuwa anajaribu kukariri hiyo mistari ya mule, then anakuja anaijibu kwenye ngoma yake.
So hii ilikuwa ni kama mwendelezo. Yani kwamba okay, hip hop use watu wanainakili alafu wanakutandika.
Anakuja anajibu kwenye ngoma yake.
Ah, all right. Now I get this. I get this line. Fantastic. But ghafla humu ndo tukasikia uliona wapi mfalme ana rasta chafu. And I was asking, mbona cheka sasa? Yeah, swali. I was asking myself what really happened, because hapa ndio ghafla tu pap, yani Madee tayari tunaanza kujua kwa mfalme ana rasta chafu. Mfalme ni mmoja, mfalme wa rhymes, Afande Sele, ambaye obviously ana rasta. Nikasema what really happened mpaka ukapita na hii line kwenye this song exactly?
Sijajua kwa nini moja kwa moja mmekimbilia kwa Afande Sele, lakini mimi sikuwa najaribu kumzungumzia kabisa.
Yeah.
Hiyo ni line ambayo inazungumzia mtu mwingine yoyote yule ambaye hayuko.
But lakini ulikuwa na kwaro na Afande baada ya hii, si ndio?
Yes, nasa baada ya hiyo nafikiri mimi nilikuja nikashirikishwa kwenye kibao kimoja hivi cha Tundaman na Sparky kinaitwa Nipe Ripoti.
Nipe report.
Kuna mstari wangu unasema, hey, Afande Mako, hebu arudishe kundini, kama unakumbuka eh?
Yeah.
So ikatafsiriwa vibaya, nadhani ni namna ambavyo Charlie amemix pale kwenye Mako, haijajulikana vizuri kama ni Mako. Kwa hiyo watu wakatafsiri kama tusi fulani hivyo, wakachukua spelling za mbele wakazirudisha huku, ya nyuma ikawekwa kule, ikawa tusi.
Ah. Okay.
Kama umeelewa hapo, wewe wakubwa watakuwa wamefahamu.
Umeelewa, yeah.
Kwa hiyo sasa mchizi akaona, mbona sasa dogo kama anazidi, ndo akaingia naye studio, nakumbuka akatoaga kibao rais gani una ofisi? Rais naishi mtaa ofisi. Rais unatukana maasi labda kwenu si
So we unakataa Madee kwamba that line haikuwa inamuhusu Afande Sele, mfalme na rasta.
ile hiyo alikuwa haimuhusu kabisa Afande Sele, ila kwa sababu tayari tulikuwa tumesha fatisha baadhi ya lines kama mbili tatu zote zinataja taja Afande Afande, kwa mchizi akaona dogo vipi, kabidi naye aingie studio akafanya ambacho kimefanyika, lakini wala hakikuwa kitu kibaya, na nafikiri kipindi kile hiyo ndio ilikuwa raha ya mziki wetu, kwa sababu
Yeah. Ya muziki,
Tuna yani mtu akufati nyumbani na matusi, kufati kumsema mama yako, anakujibu kwenye lines tu ambayo wewe labda ameona umemletea miayusho.
So lakini ulireact baada ya Afande kutoa hiyo mistari ile nukuu, because
Ndio maana wakanipiga kule Morogoro, nimekwambia toka mwanzo.
wakakupiga. The other song sasa ukaja Rest in Peace Zizi kwenye GC Game. Hii GC Game tutaizungumza next time, lakini kuna line ulipiga tena labda yule mmoja rasta rasta. So ndo maana nakushangaa badi, yani unachomoka, lakini hii kama najua kabisa kwamba
Bwana, unajua leo unanikumbusha vitu vingine kabisa. Hizo ngoma zote hadi watasikumbuka. Bwana.
So hiyo tutaigusa, but hiyo ilikuwa iko hivyo, but now you cool with the fund, right?
Sana sana, big brother kabisa yani.
Okay. All right.
Yeah.
Unaleta machizi home waje kunichapa, umesahau kuwa Madee ndio yeye gangster rapper pia. So tunakuja sasa. This inatokana na Madee anacheka sana leo. This inatokana na the ile feud ambayo ilisababishwa na Hip Hop Haiuzi, right?
Yes, of course. Nakumbuka ilikuwa ni wanangu sasa hivi Manzese Crew walikuwa wanani mind pia nao kwa namna ambavyo ngoma ngoma imetoka ile,
Manzese Crew. Yeah.
waliniibukiaga yani.
Eh bana, Manzese Crew si kundi kubwa sana lilikuwa sikia.
Waliniibukiaga. Sema sasa mimi tatizo mzee wangu mimi mtemi mtemi sana.
I'm sure.
Yeah, kwa hiyo walivyoniibukia nini katika purukushani nini, mimi nikafanikiwa kuchoropoka nini, nikaenda kamuelezea mzee wangu. Bana machizi fulani bwana wananiletea miausho hii na hii na hii. Mzee wangu akasema tuwaibukie, tukaibuka maskani kwao. Nakumbuka ilikuwa sasa hivi wanapaita Kinesi, kwa nyuma pale ndo maskani ya Manzese Crew. Tukaibuka pale, timua timua sana tuliwakuta pale. Timua timua sana, pusha hao akaacha mzigo wake akachukua, yani vitu kama
I say back in the days kulikuwa kuna vituko sana. So mtu mpaka kasahau mzigo.
Mzigo na ubeba vipi, gangster rapper amekuja.
Kwa hiyo haya mambo bana. Lakini baadaye Manzese Crew pia juzi juzi hapa tulikuwa na Nalo na hapa na nini.
Yeah.
So you're cool with them. Sasa Madee, how many guys ambao ulikuwa unakwaro nao? Because yani anapigwa kulia, anapigwa mpaka nyumbani Manzese sasa hiyo vita.
Wengi wengi wengi, kwa sababu tu pia sometimes mafanikio nayo yanazidi kuongezea chuki.
Yeah. Yeah.
Maana mimi naamini baada ile hip hop haiuzi kuna sehemu nilitoka, yani nilipiga hatua. Kwa hiyo nikawa naweza kutoka, kusafiri, kwenda kufanya shows, kurudi mtaani, hawanioni.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unatengeneza hata wale maadui ambao walikuwa washikaji zako.
All right.
Yes, mafanikio siku zote waga yanaongeza maadui.
Yana create enemies, yeah. All right. So ladies and gentlemen, tuna dakika chache hapa kama 10 na kama dakika 8 hivi za kutoa 500,000. So unaweza ukaingia namba ya kampuni 32 11 11. Namba kumbukumbu ni 937 ama neno EFM. Sasa tunaelekea ukingoni sana. Madee, nilikwambia leo tunapiga part 1 tu, lazima tutakuwa na part 2. So nataka nicheze wimbo huu. I don't know kama unaukumbuka na nini, na kuna vitu vya msingi sana. It's All About Madee featuring Mangwea.
Yeah. Napenda mziki kabla Tala hajazaliwa, na ndo maana miaka yote TZ nafagiliwa, na nitazidi kukimbiza sababu wanavyoandika naandika kimiujiza. Wapo wengi wanaigiza, wawe kama mimi bado wapo kwenye kiza. Natamani ni ndo anakuja akawa amesikia beat anafanya fanya hivi, anacheza cheza.
Okay.
Nikamwambia bwana vipi? Bwana, kama vipi, hebu nivalishe. Akaingia kule boss, akavaa zile, akafanya hiyo verse. Hakuandika yule jamaa. Yaani hiyo verse sijajua karatasi yake kaandika wapi, peni yake ilitoka wapi, hajaandika, kaweka hiyo mistari.
So na hii pia Ngwea hakuandika this verse.
Hakuandika. Na wala hiyo wimbo nashangaa wewe kwa nini unao huu wimbo. Kwanza huo haujafanyiwa mixing.
Yeah. Na naisikia.
Nashangaa wewe unao, sijui umeupata wapi huu wimbo, haukutokaga.
Yeah. Of course. Ndio.
Ushaona bwana, lakini kwa namna ambavyo mwenyewe nausikia sikia naona kabisa ni kwamba ni wimbo ambao Umevuja vuja nini mpaka ukakuwa hivyo.
Yeah. Ulivuje? Yeah.
Na kwa nini haukutoka? Kwa sababu tulikuwa tunaamini huu wimbo ni mkali, ngoja tuje tufanye video. Kwa wakati tunataka kufanya video ndo Ngwea anaanza mitikasi ya kusafiri kwenda zake South Africa mpaka anapata.
Ah, all right. Okay. Rest in peace Ngwea. So huyu ni mtu wangapi bwana Marua anasema Ngwea hakuandika? KR anasema ile verse ya Msela hakuandika. And this one Madee anatuthibitishia kuwa verse ya It's All About Madee hakuandika. Naomba niicheze hii verse hapa muisikie yote. Alafu tunaweza tukajua how great Ngwea was, lakini leo Madee pia ameendelea kututhibitishia kuwa Ngwea hakuandika verse hii. Sikilize.
Yo, once again niko Obama, aka me, ooh wee. Niko pembeni na Madee, the president. Kama Obama ni tip top, wenye chuki tunazidi kanyaga ka flip flops. Tuko heavy ma MC, wewe ukini envy utakuwa crazy, believe me. Sababu nanukia pesa ya Kiarabu, akili yangu yenyewe ni bonge ka Abdu. Flagi iko juu, yani mtaa kwa mtaa. Tulizaliwa tuje kuwa tumastaa, so ukitaka pingana shindana na Maulana, utakuwa najidanganya, tafuta shingine ya kufanya wezi bana. Unalala mambo mengi kila siku yanatokea maskani nyumbani.
Yeah, it's all about Madee.
Mi sina bari, nimechill tu kitani, wa wanadis redioni, wanashangaa kila nikija TikTok.
Yeah, it's all about Madee.
Bwana, ulikuwa unasemaje mwanangu? So this is the verse.
Marehemu alikuwa mnyama sana.
Yeah. Unajua Mwana FA juzi alizungumza hichi kitu kwenye Twitter, bado watu wakawa na doubt. So Madee anapozungumza hivi naendelea kupigia mistari story zote ambazo nimekuwa nikizungumza na watu.
Naogopa watu wataelewaje, lakini watu wa aina kama ya Ngwea, especially kwenye vipawa, yani mziki, uwe mpira iwe nini, mara nyingi huwaga hawakaagi muda mrefu.
Yeah.
Nafikiri kuna kitu behind hatukijui, Mungu huwa anakiweka kwa aina ya watu kama hawa. Labda angeendelea kuwa hivi mpaka hii leo tunamzungumzia hii leo mziki ulipofikia, labda sijui angekuwa ametengeneza kitu gani kingine ambacho labda Mungu mwenyewe yani sijui kama anaeleweka vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah, Waswahili wanasema vizuri ya vidumu, sio? Ndio hiyo.
Yes, vitu kama hiko yani kapitiliza yani.
Okay. All right. So rest in peace Ngwea. Tunaendelea kufahamu greatness yake kupitia stories ambazo tunazipata kupitia The Classic. Madee, hivyo unajua kama tumemaliza masaa matatu Na bahati nzuri umewahi mapema and tumezungumzia only 4 tracks kati ya tracks ambazo tumezigusia hapa almost 30 ambazo tunazo kwenye The Classic.
Yeah.
Ndio maana nikajua leo tumejaribu kupata part 1 yako, lakini nimefurahi sana Madee. Tumekuwa tukipanga, lakini mara nyingi tunapopanga hizi weekend kunakuwa kuna game za Arsenal na Yanga wakati mwingine. Sasa bana, unajua huyu jamaa ilibidi aje last week, lakini Yanga wakamfanya asije. Alafu sasa Yanga wenyewe bana akadraw basi ya tatu ya akanyongonyea bana, nikamwambia sasa umenikatalia wanani yangu, pengine wewe ndio umeitia gundu Yanga.
Hii ni mara tatu hii.
Anyways. Okay, lakini mimi nafurahi sana Madee leo, but tutaweza kujua mengine mengi tu siku za mbele. Sasa na swali moja la mwisho kabisa nakuuliza, na ili bana washikaji sikilizeni hili swali.
Yeah.
Madee bana, magetoni ulikuwa una ukuta wako, yani kila manzi ambao ulikuwa umepita nao ulikuwa unamwandika kwenye ule ukuta. Hiyo tabia bado una? Ukuta wako bado unao?
Nafikiri aliyekufikishia taarifa amekufikishia vibaya. Ule ukuta ulikuwa upo pale kwa yoyote ambaye ameingia mule, awe msichana awe mvulana.
Madee.
Kwenye huo wimbo mmocheza wa mikono juu, video yake tumeshoot pale, tumepiga picha ya yale majina ya watu ambao wamepita mule.
Madee, kwamba shida ni kwamba ulikuwa unasikia una makapeni yako, yani kila manzi ambaye ulipita naye ndio ukawa unamwandika kwenye ule ukuta. Umeacha hiyo tabia lakini.
Hapana bwana, hivyo vitu sio kweli bwana. Hiyo sio kweli bwana.
Okay, sawa bwana. Basi mpaka wakati mwingine Madee, tutakuomba tena for part 2 bana, au sio?
Anytime, anytime.
Yeah, na lakini tunashukuru sana. I hope leo tumekupa maua yako bana. The winner 0763035073.